Mambo vipi? Naila hapa, karibu tena katika chaneli yangu ya YouTube, na leo ninazungumzia nifanye nini ili nywele zangu zisikatike. Nafahamu kwamba watu wengi sana wamekuwa na hili tatizo la nywele kukatika, hasa nywele zao za mbele. So unakuta mtu nywele zake hizi za mbele zinakuwa zinakatika sana kiasi kwamba zinakuwa zimeisha huku kote. So swali ni kwamba nifanye nini ili hizi nywele zisikatike na ziote? Kuna mambo mengi unayotakiwa kufanya. Hivyo basi, naomba utazame video zangu za nyuma, utaona pia nimeposti video inayozungumzia nifanye kitu gani nywele zangu zisikatike, na video hii ni kama mwendelezo kwa sababu nimesema kuna mambo mengi unayotakiwa kufanya. Haya, so unakuta mtu analipa pesa nyingi kwenda saluni kutengeneza nywele, anatumia pesa nyingi sana katika products za nywele kama vile mafuta, shampoo, lakini bado nywele zake zinakatika na hajui afanyeje. Na watu wengi waga wana tabia ya kusema kwamba bwana, nywele ni asili. Ndiyo, nywele ni asili, lakini bila matunzo hata zenyewe zinaweza zikakatika. Kwa mfano mimi ukiniangalia nywele zangu, sina tatizo kabisa la nywele zangu katika mbele. Ngoja nifungue ili butu ili uone. Kama unavyoona, hizi ndio nywele zangu za asili. Hizi hapa. Angalia nywele zangu za mbele. Kuna nywele unaona imekatika? Hakuna. Ngoja nipige mstari uone. Kama unavyoona, sisumbuliwi na nywele yangu ya mbele kukatika. Nafahamu watu wengi sana unakuta ana nywele nzuri ndefu, lakini hapa mbele nywele zote zimeisha. So mimi sina hilo tatizo. Mtu atasema wewe una hilo tatizo kwa sababu una asili ya nywele. Jamani, mama yangu nywele zake za mbele zimekatika. Mdogo wangu nywele zake za hapa katikati zimekatika. Kwa hiyo sio kwamba ukiwa na asili ya nywele ndio nywele haziwezi kuharibika. Zinaweza kuharibika. Nywele mbali na kuwa na asili pia ni matunzo. Hivyo basi, tazama video hii mpaka mwisho ili uweze kujifunza namna ya kuokoa nywele zako. Sawa? Nywele za asili au nywele zenye dawa zinakatika sana kipindi ambacho tunafumua. Hivyo basi, katika video hii nitakuonyesha namna ya kufumua nywele zako katika njia salama na kuzizuia zisikatike, hasa hizi nywele za mbele. Mahitaji ambayo unatakiwa kuwa nayo ni brush, inaweza ikawa hii ama kubwa, kitana kikubwa, kitana kidogo, mkasi, pamoja na inaweza ikawa ni conditioner ya nywele, leave-in conditioner, mafuta ya nywele, ama kitu chochote ambacho ukipaka kwenye nywele zako zinakuwa laini. Sasa mimi leo natumia hii hapa, inaitwa Shea Miracle Butter Cream Moisture Intense, na hii ni hair moisturizer. Basically inafanya nywele zangu ziwe laini, kwa hiyo inakuwa ni rahisi katika kuzichana, zinakuwa hazikatiki, lakini pia zinakuwa haziumi. So kitu cha kwanza unatakiwa kufanya, acha uvivu unapofumua nywele. So hizi nywele za mbele kumbuka ziko very delicate. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, anza hizi nywele zako za mbele, sawa? So tafuta nywele zako hizi za mbele, okay? And then hizi za nyuma zifunge vizuri ili zisikusumbue. Alafu ukishamaliza hapo, ukishafunga nywele zako za nyuma, chukua sasa hiyo rasta yako moja, sawa? Alafu angalia nywele yako imeishia wapi ili uweze kukata, maana huwezi kuanza kufumua kuanzia huko chini. So angalia wewe nywele yako imeishia wapi. Kama una uhakika nywele yako ilipoishia, basi ni bora ukakata huku chini kabisa. Unakuta mtu mwingine ni mvivu, anataka akate hapa, wakati unakuta nywele yake ndefu. Kama mimi nywele yangu inaishia huku chini, nikikata hapa it means nakata nywele zangu. Ila kwa sababu nywele yangu ni nyeusi na hii rasta ni nyeusi, sina uhakika. Nitakachokifanya, nashuka chini kabisa ili kuwa safe. Kwa hiyo mimi nitakata nywele yangu hii hapa. Hapa. Naweza nikaongeza tena chini kidogo, kwa salama tu. Na ndo watu wanapokata nywele, kwa sababu anakuwa anaona uvivu kukata chini, anataka akate juu. Kitu kingine kinachofanya watu nywele zao zikatike ni hichi. Unakuwa na hii nywele, mtu anapokuwa anaifumua anaona uvivu. Badala ya kuanza moja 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 moja, yeye anafumua hapa afu anaruka hapa afu anaruka hapa. Mwisho wa siku akifika hapa nywele yote imejifunga. Kwa hiyo anakuwa anaona uvivu. Kumbuka kwamba nywele yako ipo humu ndani. Kwa hiyo unapofumua ovyo ovyo, unasababisha ile nywele yako ya ndani inajifunga, mwisho wa siku inakatika. Kwa hiyo unapofumua usiwe na uvivu. Hivyo ulivyokuwa na subira ukakaa ukasuka ukamaliza, hiyo hiyo subira ilete katika kufumua nywele, sawa? So unachotakiwa kufanya ni wewe kuwa tu mpole umalize kufumua nywele yako. So fumua pole pole, una haraka unaenda wapi? Sawa, kama hivi unavyoona mimi ninavyofumua. Unaona? Kuanzia chini. Nafumua taratibu. Ukiona mtu anafumua nywele, alafu nywele imejifunga, unaona nywele yangu huku chini haijajifunga. Ukiona nywele imejifunga funga, pale ndo mwanzo wa kuanza kukata nywele sasa. Umeona? Mtu anakuwa anaona uvivu, kwa hiyo badala ya mtu kufumua hapa, then hapa, then hapa, hapa, yani step by step. Sikashafumua hapa, anaruka hapa, and then anaruka hapa.
Matokeo yake hii nywele inajifunga funga, mwisho wa siku anaanza kutafuta mkasi aikate. Kumbuka kwamba nywele yako umeisuka ipo humu ndani ya hii rasta. Kwa hiyo unapokuwa unaharakisha kufumua unasababisha na nywele yako inakatika. Na kumbuka nywele ikiwa katika hii state inakuwa iko very delicate na kukatika ni rahisi. Kwa hiyo usiwe mvivu, subira uliokuwa nayo ile katika kusuka uwe nayo hiyo hiyo katika kufumua. Na kama unataka kupata matokeo mazuri ya nywele zako, jifumue mwenyewe. Ukimwambia mtu akufumue, kama mtu hajali nywele zako atakukata. Unakuta mtu anaenda kufumuliwa na mtu hata hajali. Mwisho wa siku ndo unakuta nywele zake zimekatwa. Huyo mtu hajali. Umeona? So, angalia ninavyofumua nywele yangu, haijajifunga chini hata kidogo. Sijui tunaelewana? Unaona nywele yangu haijajifunga kabisa, na fumua kwa utaratibu. Haitakiwi kujifunga. Nywele ikijifunga chini, kumbuka na nywele yako ndani pia inajifunga, na nywele zikishajifunga kujifungua ni ngumu. Hapo hapo kifuatacho ITV ni nini? Nywele kukatika.